Sasa hatimaye na pacha wa Kajala naye amepatikana, ikiwa ni juzi kati tu hapa tumetoka kumshuhudia pacha wake Harmonize. Aise, dunia ina mambo hii, na hapa ndipo ule msemo wa duniani wawili wawili ndipo unapokamilika, kwa sababu mpaka sasa asilimia kubwa ya mastaa wa kike wakiwemo wa kiume tayari wameshajipatia mapacha wao, na ni kweli ukiwatazama wanakuwa wanafanana kweli kweli. Mfano yule wajuzi wake Harmonize, mpaka yeye mwenyewe akaamua jikite ama aingie kwenye uimbaji ili aweze kujikamilisha kwamba okay, ukiachana na sura kwamba nimefanana na Harmonize, ngoja sasa hivi sasa niwe naimba ili kila kitu pengine niwe nafanana naye Harmonize. Na akaamua kabisa kujiita jina la Konde Smell, huku akidai kwamba baba yake yeye huenda akawa ni baba yake Harmonize, kutokana na kwamba mama yake kipindi ameenda Lindi kutafuta maisha alikutana na mzee wake huko, ama aliyempregnant ni mtu wa Lindi, na tunafahamu kabisa kwamba baba wa Harmonize ama familia ya Harmonize ipo kule Nanjilinji Mtwara, kwamba yeye ni Makonde. Watu walisema ni kweli wamefanana. Leo hii pacha wa Kajala naye amepatikana. Hatujajua huyu anaitwa nani, ila ni mwanadada ambaye anafanana naye. Na unafahamu bana wa Bongo hii wanaitumiaga kama fursa. Yaani ukishajua kwamba umefanana na star fulani, basi utajitahidi wewe, na vile ukishaonekana tu utajitahidi kujiweka kama yule vile vile. Mfano huyu dada hapa ambaye anafanana na Kajala ameshajigundua kwamba kuna vitu ambavyo anafanana na Kajala. Yes, ili sasa watu wakimuona kusiwe na doubt, wamwambie mbona hujafanya hiki, mbona hujafanya hiki. Ameamua kufanya bridge kabisa, ama ameamua kupiga na bridge kama ile ya Kajala kabisa, ile ya nywele kama za mvi ama nywele nyeupe. Na ukimtazama kweli shepu linaita kama la Kajala, mwili kama wa Kajala. Ila tu ndo vile unafahamu, hata kama ni mapacha kuna namna fulani vikasoro kasoro huwa ni lazima vitokee. Wanaweza kuwa wamefanana kisura ukiwaona, lakini kuna mmoja anaweza akawa kidogo masikio yako makubwa, mwingine masikio yako madogo. Ama inaweza ikatokea mwingine ni mrefu kidogo, mwingine ni mfupi. Ama inaweza ikatokea mwingine ni mnene, mwingine ni mwembamba. Yaani hauwezi ukawakuta wale kamili kabisa wamefanana indeed. Japokuwa wengine wapo, ila kasoro zao unaziona kwa mbali kabisa. Na wale watu ambao wamezoea kukaa nao kwa ukaribu ndo huwa wanagundua. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba visivyofanana havipo, na ndipo sa watu walivyokuja na kasoro zao juu ya hili. Ni sawa mmefanana, lakini kuna moja, mbili, tatu ni kama hivi mmetupiga ama amuendani, kama ilivyokuwa kwa yule pacha yake Diamond Platnumz. Kuna mkaka fulani naye alitrend sasa hivi sijui yuko wapi. Jamaa alikuwa anajitahidi kweli kweli, yani kuwa na miondoko kama ya Diamond Platnumz pia, kwa upande wa miwani, kwa upande wa akiona Diamond ametokea na nguo hizi, basi na yeye alikuwa anajitahidi apite humo humo hata kama ni feki, lakini alikuwa anajitahidi kwani kwamba asiishiwe ishiwe ama asipitwe pitwe. Ni uimbaji tu yule jamaa ndo alishindwa kuimba ama sielewi naye aliingia studio ama ni vipi, lakini tulimuona pia kupitia TikTok pacha wake Hamisa Mobetto, nao wakawa wamefanana kweli, ila wengi wakasema kwamba yule kule ni mrembo kuliko hata Hamisa Mobetto mwenyewe. Tukaja tukamuona pacha yake Faima, jamani jamani, walikuwa wamefanana kweli kweli, na mpaka sasa hivi yupo. Na yule binti alikubalika kweli kweli kwa Rayvanny mpaka akamchukua akafanya naye ngoma ama akawa video kwenye wimbo wake. Lakini ukiachana na huyo, kuna mwingine huyu hapa pacha wa Zari, naye alikujaga hivyo hivyo akatrendi kweli kweli, na ni kweli watu wanasema huyu amefanana na Zari. Kuna wengine wanakuwa wanaishia tu hewani kwa sababu majina yao tunakuwa hatuyapati, yani yale majina yao ambao wanayatumia Instagram kusema kwamba tutawafuatilia, tunakuwa hatuyapati yapati, lakini wapo na vile vile kwa namna moja ama nyingine wanakuwa kweli wanashindanishwa na ni kweli wanakuwa wanafanana. Sasa leo hii jambo limekuja hapa kwa Kajala Masanja. Sijajua kwako unaona kitu gani? Yani kweli ukiwatazama unaona ni kweli wamefanana ama ni vipi? Ila watu wameanza kusema jamani, kwa kuwa na pacha wa Kajala amepatikana na wa Harmonize yupo, basi waungane nao waweze kufanya kitu. Yani kama wakubwa zao jinsi walivyo Kajala OG na Harmonize OG walivyokuwa na bondi fulani vya amazing ya kimahusiano, basi na wao waungane, hakika watatengeneza bonge moja la hiti ama watatengeneza bonge moja la story. Sasa sijajua kama watapokea huo ushauri ama ni vipi, ila wengi sana ukipita kwenye comment wamezungumza kitu kama hiko kwamba yani waweze kuungana na wao ama nao wawe wapenzi ama ni nini. Huyu anasema mara pacha wa Hamo, leo tena pacha wa Kajala, jamani duniani humo. Huyu anasema ke tutaona mengi mpaka mwaka huu uishe. Kwa kweli. Huyu mwingine akasema hapo kasoro ni hilo trako lake lina manundu manundu na mabonde mabonde. Ukimtazama Kajala unajua ni mtu ni natural beauty, eh? Yani kwamba ni unaona kabisa mwili wake ni wa mazoezi, lakini kuna namna fulani amezaliwa hivi vile vile na mshepu, ila akifanya mazoezi vitu vinazidi kuimarika. Ila huyu huko ni kama kuna vitu ambavyo ameviongeza vya artificial, yani kama ni vigodoro vipo, unajua vile, yani kama ili tu azidi kuonekana kama mwenyewe kabisa, yani Kajala lile shepu lake na hivyo, yani kwa wanasema hii yake shepu yake ina manundu manundu ama ina milima na mabonde. Huyu anasema wamefanana sana isee, akutanishwe na yule wa Harmonize Konde Smell. Huyu anasema kwamba moyo umenilipuka mshenzi mie. Mungu bariki penzi la Kajala na Harmonize wake. Huyu alicomment akasema watu wanajua kufanana. Huyu anasema pacha. Huyu anasema ila huyu ana nyama nono, yani kwamba huyu na Kajala huyu manyama yake mengi mengi, ama tuseme ni hayaja balance, yani yapo yapo tu. Huyu anasema Kajala awe na shepu hivyo, Kajala ni mpana na shepu kinacho na shepu yani hana shepu ila kinachomsaidia ni upana. Jamani, sawa ni wivu ama chuki binafsi, upana. Yani anasema Kajala ni mpana, kinachomsaidia ni upana ila shepu hana. Kwa hiyo hauwezi ukamlinganisha huyu na yule. Haya, huyu hapa alicomment hapa akasema akutanishwe na yule Harmonize wa kikuu, yani akutanishwe na yule Harmonize feki waweze kufanya jambo. Mwingine akasema kwamba Harmonize akiachana na Kajala hata huyu anaweza akawa mbadala wa Kajala. Yani wanamshauri hivi Harmonize kwamba ukitoka huko endapo mambo hayajaenda sawa, basi unaweza ukapita hapa bana ukapoza kwa sababu wanafanana, na unajua kufanana sura ni sawa, lakini je tabia? Maana kwa mtu huwa ufuatagi sura ama muonekano, japokuwa nao kidogo unaingia una viasilimia vyake katika sifa za mtu ambaye unamtaka, lakini kikubwa zaidi huwa kinabebwa na tabia. Huyu alikomenti akasema kwamba yani dunia inaenda mbio sana, huku kopi ya Harmonize kule kopi ya Kajala, tusubiri na wao wapendane. Yani tusubiri huyu pacha wa Harmonize na huyu pacha wa Kajala na wao waweze kupendana. Huyu anasema Kajala hana mbinuko, huyo Amos ange anyway. Huyu anasema kwamba hivi hata mimi siku nikiwa star nitampata mwenzangu. Huyu anasema huyu ni mkali kuliko Kajala. Huyu anasema he, mi mpaka sahihi najua ni Kajala, yani kwa jinsi walivyofanana ameshindwa kabisa kutofautisha. Anyway, embu mtazame huyu anayeonekana kwenye video, alafu mtazame hapo Kajala, uniambie je, ni kweli wamefanana? Ehe, na katika wote ambao umewahi kuwaona huko mapacha ambao wanasadikika kufanana na star fulani, je, ni yupi ambaye kwako alikimbiza zaidi, ama kwa huyu ama ni huyu ambaye tunajuzwa kwamba amefanana Kajala licha ya kwamba jina lake mpaka sasa hivi hatujalipata ambalo anatumia nalo kwenye mitandao kweli tuweze kumtazama kwa ukaribu zaidi. Achilia comment yako, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kusalia Hot Chamber. Mary Joseph nikutakia.